Mheshimiwa Padri Mtema, mlezi wa wanafunzi wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, waheshimiwa walimu, walimu walezi katika shule zetu za jimbo na zile za kiraia, eti sivyo? Na ndugu zangu wanafunzi, tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa naomba radhi kwa sababu sauti yangu sio nzuri kwa sababu ya mahangaiko ya kiafya, lakini chukue nafasi hii kuwashukuru sana wanafunzi na walimu walezi wa wanafunzi wetu kwa kuweza kuipanga siku hii ya leo, na hivyo mmeweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kusali na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asanteni sana walimu, asanteni sana wanafunzi. Ni mshukuru sana Padri Mtema ambaye ndiye mlezi, Padri mlezi kijimbo, kwa kuwalea vijana wetu, kuwaongoza na hata kupanga pamoja nanyi ili kuweza kufanya siku hii ya leo kuwa ni siku nzuri iliyofana, na ninaona imefana kama ilivyokuwa mwaka jana. Kumbe Padri, nakushukuru sana na hongera sana. Tatu, niwapongeze wote wanafunzi kwa kushiriki mwaka jana katika ile misa ya shukrani na ukarimu, na mkaweza hata kutoa ukarimu wenu kwa jimbo. Kama mlivyoeleza mwaka jana mlitoa shilingi milioni 36. Kumbe nawashukuru sana wanafunzi wetu, vijana wetu kwa ushiriki wenu mzuri na mzuri kweli kushinda makundi mengine yote ya kitume. Asanteni sana. Lakini nawapongeza pia kwa shughuli zingine za kitume na kichungaji. Mmeendelea kuwa mnashiriki katika shughuli mbalimbali na hasa katika mahafali ya kuaga wenzenu wanaohitimu masomo ya sekondari kidato cha 6 na kidato cha 4. Hongereni sana. Na hapa nimeona kuna mafanikio mengi, uwepo wa kwaya yenu, lakini vile vile mmeweza kuinjilisha na baadhi ya wanafunzi wenzenu wamebatizwa. Hilo ni jambo muhimu na ni la kupongeza, asanteni sana. Lakini pia mmeeleza na changamoto chache ambazo zimeorodheshwa hapa na mimi nimezisoma. Ikiwezekana huko mbeleni nitaweza kuzifuatilia moja baada ya nyingine ili hatimaye huko mbeleni zisiwe changamoto tena, bali ziwe sehemu ya mafanikio yenu kama chama cha kitume katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ni kila ambacho kimewakusanya leo na kinachowaongoza ni hii mada hii nayo iliyoelezwa na padri aliyetuongoza katika ibada ya misa, elimu bora na maadili, kwamba elimu bora na maadili iwe kwenu tunu kwa kanisa letu la Kisinodi. Na bila shaka mnajua maana ya kuwa na elimu bora na mnajua pia maana ya kuwa na maadili, kwamba mambo haya yanategemeana, yote yanaenda pamoja. Tunategemea kwamba vijana, kwa vile mnasoma, hatimaye muweze kuwa na elimu bora. Elimu bora haitegemei tu kufaulu, kupata division 1 na 2. Kupata division 1 au 2 Ni sehemu tu ya kuwa na elimu bora, lakini kuwa na elimu bora inaenda zaidi ya hapo, inahusisha pia maadili mazuri, lakini vile vile inaweza ikahusisha matumizi mazuri ya elimu uliyoipata. Kupata division 1 bila kuitumia vizuri hiyo division 1, huko sio kuelimika na wala hakuchangii kupelekea kuwa na maadili mazuri. Hivyo basi sisi kama kanisa, jimbo na ikiwezekana kanisa lote ulimwenguni, tunawategemea vijana wetu wengi wawe na elimu nzuri, lakini vile vile wawe na maadili mazuri. Malalamiko yapo mengi sana kiulimwengu sasa hivi. Vijana hawapendi kusoma, na hata katika nchi za Ulaya ambazo ni nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, malalamiko yapo leo kwamba vijana wengi hawapendi kusoma. Hawapendi kusoma, pengine wao kule ni kwa sababu ya mafanikio walionayo, wanakaribu kila kitu, hivyo hawahitaji hata kujisomea. Wanasema kama tuna kila kitu, kwa nini tusome? Hata nyie vijana hapa wapo ambao mmetoka katika familia ambazo ni nzuri kiuchumi, ni nzuri katika mambo mengi tu. Hiyo isije ikawafanya mkajikuta mnaacha kukumbatia elimu. Elimu ni kitu kizuri, ni ufunguo wa maisha wanasema.